Juzi bwana ilikuwa birthday ya mtoto wako.
Wow!
Yeah.
Unaona sasa mambo mazuri
Hiyo umefurahia eh?
Twende na huko atananilia.
haya.
Ehe.
Yeah, ilikuwa ni birthday ya mtoto wako. By the way, hongera sana.
Mhm.
Una binti mrembo,
Asante sana.
Mhm.
ambaye amekuwa na umekuza yenyewe tunasema.
Yes.
Unastahili pongezi.
Nashukuru sana.
Lakini sasa issue ambayo ilikuja kutokea ni baada ya yale matukio na picha ambazo zilikuwa zinasambaa mitandaoni, which also you post kwenye Instagram yako, ambapo anaonekana pia mama wa mtoto wako naye alikuwepo. It's a good thing kwamba wazazi mme come along, but kuna story kwamba pengine mmerudiana wewe na mama mtoto wako. How do you clarify that? Is it true?
Naweza nikauliza kabla ya kujibu?
Mm.
Uliwahi kuniuliza nasikia mmeachana? Uliwahi kuniuliza?
Okay.
Uliwahi kuniuliza?
Hapana. Ndo kwanza tunakutana leo.
Basi hata kama ingekuwa imetokea tumerudiana, sidhani kama ni swali la kujibu.
Mm.
Kwa sababu wakati tunaachana sikuja kusema hapa.
Sasa Chege, ikiwa kila swali unaloulizwa itakuwa ni hauna majibu, hauna majibu, manake
Sasa yani sasa eh.
Unajua kwa sababu yes, inawezekana, inawezekana.
kutakuwa hakuna maana ya interview, kwa sababu interview lazima tuhojiane, si ndio? Kwa kuna maswali na majibu.
Sasa mimi nataka nikuclear.
Sasa ikiwa ni maswali na maswali, maswali na maswali, itakuwa ni interview.
Ngoja nikuclear kidogo. Ngoja nikuclear kidogo. Kuna vitu mimi naweza kujibu na kuna vitu siwezi kujibu.
Mhm.
Inawezekana unaniuliza maswali uliyoandaa wewe leo yote, hakuna hata moja nitakujibu. Inawezekana hivyo.
Basi tunaomba ambayo wewe unataka kuulizwa uulizwe.
Ndio maana kuna games zinaenda kuchezwa uwanja wa Taifa pale, watu wanatoka bila bila, hawafungani.
Basi mimi nadhani tungeomba maswali ambayo unataka wewe uulizwe ili tukuulizwe. Kama ambao tulioandaa sisi hauwezi ukayajibu.
Wala siwezi kupanga. Mimi jana nilivyopigiwa simu jana kwamba unahitajika kwenye interview, niliuliza swali moja, nina kitu gani cha kwenda kuongea kwenye interview right now?
Mm.
Sijatoa wimbo for a long time.
Mm.
Sina story ambayo inaweza kumsisimua mtu. Naenda kuongelea nini kwenye interview?
Mhm.
Mtu aliyonipigia kanambia, ambaye ni meneja wangu, akanambia labda wanataka kuuliza 1 2 3 4. Nikamwambia Warioba, wewe unajua mimi naweza kujibu vitu hivyo?
Mm.
Siwezi kuongelea vitu hivyo. Au kama naenda kufanya interview, naenda kuongelea nini?
Mm.
Nimekuja naulizwa vitu ambavyo mimi siwezi kujibu, sio vitu ambavyo Chege anaweza kuongea.
Mm.
Mimi siwezi kuongea mahusiano yangu, siwezi kuongelea huyo mtu mnaoniambia sijui kasikia nini, sijui kafanyaje.
Mm.
Vitu vingine naweza kuongea, lakini kuna vitu mimi siwezi kuongelea. Yaani mimi nimeongelea mama mtoto wangu na yani umma ujue nini kuhusu yeye.
Mm.
Au kama nimuongelee.
Mm.
Ni yani mtu anataka ajue tu nipo naye au sipo naye, afu inamsaidia nini?
Mhm.
Sipo hivyo mimi.
So yeye alivyosema kwamba umesema kwamba unajua huna cha kuzungumzia kwenye interview, so makubaliano yakawaje?
Aliniambia nenda, inawezekana kuna vitu vingi wanataka kuongea na